As to the question of whether, because many people have asked me whether the ruling which was given today by the courts has it deterred the process of public participation? My answer is no. Kenye kotini imerule ni kwamba maybe hiyo sheria yenye ama hiyo sheria ilipitishwa bungeni ambayo inaitwa Finance Bill ambayo ilikuwa inafanya mambo ya collection of levy. Unajua ruling ya kotini ya High Court ilikuwa imesema kwamba levy iendelee kuokotwa wakati hii kesi inasikizwa, na nafikiria wakaenda appeal na appeal court ikasema ya kwamba hiyo levy isimame ama hiyo stay itolewe so that wakati sheria inaendelea kuundwa, and you know the most important part of this law was that ama hiyo kesi ya kotini ilikuwa inasema how do you implement a fund without a law in place, na ndio sababu kotini ikatoa nafasi sisi tufanye public participation ndio tutoe sheria yenye ita guide both in collection of levy, implementation of the levy and access to the levy that is collected. So that is exactly what we are doing. So in its ruling ikasema tu labda hiyo collection of levies isimame, lakini haijasema uundaji wa sheria ambayo itakuja kuguide collection of levies na implementation of the levies itumike haijasimamishwa. So public participation inaendelea, tutaendelea kufanya public participation until the 90 days are over, then tunaenda kuandikisha hiyo sheria, tunaipeleka bunge, tunaipitisha. Ikishapita sasa, nafikiria koti ama Kenya haina budi kuendelea na hiyo sheria. So it was the law which was not in place yenye kotini ilisema how do you collect levies when there is no proper law in place? How do you implement the housing agenda when there is no proper law in place? How do you even access this money without a proper law in place? So hiyo sheria ndio tumekuja hapa kuunda leo, na tutaiunda hiyo sheria. Tukishamaliza kuunda, basi ndio nchi yetu itapata kutumia hiyo sheria ku collect levies na kuimplement hiyo levies. Thank you. By Wednesday this week, I mean next week, tutakuwa tumemaliza report writing. We go and table in Parliament, and Parliament will be recalled. Then we come and pass the law. So I think this is something that will not take more than 2 weeks.